Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV pamoja na Bora Media? Kama ambavyo unafahamu bado tupo katika ule mwezi wa wanawake, tunasema mwezi wa tatu, mwezi wa kumpa heshima mwanamke malikia wa nguvu. Na siku ya leo tumetembelea hapa Madera Pambe katika duka la mwanadada Shamsa Ford, miongoni mwa wadada ambao wanatoka katika kiwanda cha filamu, lakini pia ni malikia wa nguvu, wanawake ambao wanajichanganya ili kuweza kupata kodi, lakini pia kuweza kumsomesha mtoto wake. Kama ambavyo unafahamu Shamsa bwana ana mambo yake mengi, lakini huu mwezi waga anauzungumzia kwa namna ya tofauti sana. Kwa hiyo tumekuja kupiga naye story mbili tatu ili tuweze kujua umalikia wake wa nguvu, sio tu ule ambao tumekuwa tukiuona, ana mengi sana. Mambo, uko poa?
Safi. Niko poa.
Dada ana lipsi jamani.
Niache bwana.
Umependeza mwana.
Asante.
Tupo katika mwezi wa tatu, mwezi ambao tunauita mwezi wa mamalikia wa nguvu, na wewe ni miongoni mwa wadada ambao tunasema kwamba wanakula kwa jasho. Kwanza tuzungumzie kauli ya kula kwa jasho. Nasikiaga sana huko mtandaoni, masta wachache sana wanaokula kwa jasho. Hivi kuna wengine hawali kwa jasho?
So tu mastaa, mi nasemaga wanawake tumeumbwa tofauti. Kuna wanawake wengine ambao hawafanyi kazi, hawahangaiki, hawafanyi chochote, lakini riziki inamfuata ndani. Yaani yupo kitandani mwenzo kashatengeneza milioni 5. Yaani yuko ndani hata hajatoka. Yaani wameumbwa kupewa, yaani wao wanapewa tu. Lakini kuna wanawake wengine ambao ndo kina sisi. Yaani huwezi kupata hela bila kutoka nje. Yaani lazima utoke, uhangaike, upigane, upambane, uuze vijora, uhangaike, huku ujichetue kwenye vijora, ndo unapata nini riziki. Lakini wote ni sawa, ni Mwenyezi Mungu jinsi anavyoamua kumpa mja wake, yaani kumpa riziki kila mja wake kwa njia anayoitaka yeye. So mimi ni one of the people ambao bila kutoka ndani kwenda kutafuta lazima, yaani nitalala njaa. Yeah.
Lakini kuna wale pia wanapata sio tu kwa kuletewa, watu wadangaji. Wewe unawazungumziaje? Yaani wenyewe wanakula kwa kashepu kake, kasura kake, vipi hawa?
Hao nao ndo njia pekee wamechagua kujipatia pesa, lakini nachojua ni kitu kimoja kwamba uzuri wa mwanamke haudumu. Kuna muda utakuwa mzuri, kila mtu anakutolea macho, alafu kuna muda unachuja hata nzi hakusogelei. So kama unatumia uzuri wako kupata pesa, basi kuna siku utalala na njaa, kwa sababu uzuri utaisha afu utakosa pesa. So it's better ukatumia akili yako na nguvu yako.
Tukizungumzia kwenye upande wa upambanaji, wewe unapambana sana, na kama ambavyo tumetazama dukani kwako, mzigo upo wa kutosha na unajitahidi ili kuweza kujikimu kwa namna moja ama nyingine. Kuna posti zako mara nyingi huwa naona unaposti kuhusiana na mtoto wako Terry, na hongera kwanza, una kijana mzuri pia, na unazungumzia sana mara nyingi, wanaume mmetuacha tunahangaika wenyewe kulea watoto. Hili kwanza kwa Shamsa ni picha gani huwa tuna, yani kama sisi watu tulioko nje, magumu unaopitia kulea mtoto wako mwenyewe?
Kikweli magumu yapo kama mwanamke, kwa sababu wasikufiche mtu. Kila mwanamke anapozaa na mtu anataka yaani mtoto apate full support ya mzazi, yani ya babake. Lakini inapotokea sasa labda baba anazingua, unalea mwenyewe, kuna magumu ambayo unapitia, changamoto, sababu huwezi kufanya kila kitu kama mwanamke. Kuna muda unazidiwa, unachoka, unakutoka, unatakiwa ada, au unatakiwa kodi, unatakiwa hiki. Yaani kuna muda unazidiwa. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mimi na mzazi mwenzangu sasa hivi tuko vizuri. Zamani ilikuwa tuko maadui, hata tuongee, hatufanyi chochote, lakini sasa hivi tunaongea na anajitahidi kwa kiasi chake kumlea mtoto wake. Kwa nashukuru tulivyo sasa hivi kikweli, kidogo napumua alhamdulillah.
Mara ya mwisho wewe na yeye kuwasiliana ilikuwa lini, na mliwasiliana kuhusiana na kitu gani?
Kikweli mtoto abakiwa anaumwa hivyo lazima ajue taarifa kama baba yake. Sometimes anaweza akanipigia nataka nimuone mtoto leo, naambia it's okay, anamuona. Kwa hiyo ni wazazi unajua lazima muwasiliane. Tunawasiliana mara kwa mara kiukweli, na tunawasiliana vizuri tu, lakini ni kwa ajili ya mtoto.
Waswahili wanasema kwamba waliozaa huwa kuna mambo fulani yanaendelea. Vipi wewe na mzazi mwenzio? Tunasema wanapasha kiporo wale.
Hiyo kwa upande wangu mimi sinaga. Yaani mimi sio tu kwa mzazi mwenzangu. Yaani mimi sehemu yoyote nikitokaga nimetokaga. Yaani sinaga ile kurudi nyuma, sinaga, I'm telling you.
Kweli.
So tumebaki tu ndugu. Unajua mnapozaa mnakuwa ndugu tayari, ndugu, good friends, hivyo basi kulea mtoto basi zaidi ya hapo yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu, maisha yanaenda. Yeah.
Juzi bwana ulituambia kwamba unaelekea kuolewa. Shamsa anasema kwamba hivi karibuni Tunabidi tuje hapa tuchague vijora vyetu. Mimi nataka cha njano, mimi nataka hii kwa ajili ya shughuli ya Shemsa. Ni lini hii ndoa dadangu? Tujue mapema tujipange. Unajua harusi ina gharama.
Of course yes. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia nitaolewa. Na nahisi nilivyotoka kwenye ndoa ningekuwa na haraka ya ndoa ningekuwa nishaolewa, kwa sababu nyumbani zilikuja pesa mbili baada ya kuachika kwenye ndoa.
Wewe usituambie, hebu tutajie ya nani na ya nani basi tujue.
Siwezi kusema si vizuri, wengine sio watu maarufu hivyo, lakini walikuja wakanitoa pesa, lakini nikakataa, mama yangu no. Mimi nataka kwanza akili yangu itulie, sitaki kufanya makosa, sitaki yani yanitokea yalionitokea. Nahitaji muda kama mwanamke. Ikifika muda wa kuolewa nitaolewa. Kwa hiyo sasa hivi nina mtu alhamdulillah, na tunataka kuoana, lakini sio mwaka huu wala kesho, 20 na 30.
Ah, bwana usitutanie Shemsa bwana, kuwa serious. 20 na 30 huko una uhakika wa kufika 20 na 30 jamani?
Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, watu wanakaa kwenye uchumba miaka 30 40 wanachunguzana, na sisi bado tunachunguzana, tuko kwenye uchumba. So 20 na 30 huko labda au na 40 huko ndo tutaoana, lakini kwa sasa hivi bado nipo.
Tunaweza hata tukamjua huyu shemeji ambaye sasa hivi ndo ameshikilia jimbo la dada yetu ni nani? Tudokeze kidogo.
Jina lake Melissa Club.
Ha, jamani Shemsa kasahau jina. Tuambie bwana.
Bwana, to be honest, bwana mimi niko single tu natani. Mimi napendaga tu kujiandikiaga Instagram hivyo basi. Mimi nipo single, sina mtu yoyote. Yani of course kama mwanamke nakula vizuri, ma vitamin, ma protein, manini, mimi ni binadamu. Yes, kuna muda kama mwanamke unakuwa una hali fulani ile ambayo hivyo. Kweli nikisema tangu nilipotoka kwenye ndoa mpaka sasa hivi sina mtu nitakuwa ni mwongo. Nina mtu lakini sijui ya mahusiano ni ya nini. Tupo tupo tu. Yani
Hii jamani, hivi unaweza ukawa una mahusiano na usijue unahusiana na nini? Kwa Shemsa kwa mara ya kwanza tumejua ajue anahusiana na nini. Hebu tuambie bwana, yani mpoje mpoje?
I swear. Yani tupo tupo tu tunaonana hivyo, tupo tupo tu tunaweza tukakaa tusionane wiki moja wiki mbili. Yani mimi sio.
Lakini ile message baby uko poa nini na nini vitu kama hivyo vipo sana.
Tunaweza tukakaziana tusalimiane siku mbili siku tatu, upo nipo. Kwa ndio maana nasema mahusiano yangu mimi kikweli sijui ni ya nini.
Au hayuko vizuri kwa sababu wewe ushasema kwamba kigezo pia inabidi mtu ajiweze.
Anajiweza weza kidogo, lakini yani mimi binafsi mimi sijui yanahusiana nini, mwenyewe ajui yanahusiana nini, lakini tupo tupo tu. Maisha yanafanyaje? Yanaenda. Ikilaba kwa Mungu baadaye atatusaidia, tutajua tuko kwenye mahusiano kwa ajili gani. Lakini kwa sasa hivi mimi na yeye, mimi sijui mahusiano yangu yanahusiana na nini, sielewi kama yanahusiana sijui kufunga vijola, yanahusiana kupika chakula, mimi hata sijui.
Mimi na imani Shemsa wewe ni mtu mzima bwana na unajielewa vizuri. Tunarudi pale pale. Yaani unakuwaje katika mahusiano ambayo hujui mwisho wake? Hatujui mwisho wa sisi kwa sababu mimi najua leo yangu lakini kesho yangu sijui. Lakini bwana kuwa katika mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nini, hapa unatufanya mpaka tukufikirie vingine tena jamani.
Huo ndo ukweli uliokuwepo na siwezi kuficha la kupinga na siwezi kusema uongo. Yaani unajua mtu mkianza mahusiano kila mmoja anakuwa hajui lengo la mwenzie. Mnajikuta tu mmeanza ndo unakuta wengine historia kama sisi tulivyokutana ni kama kiutani, lakini leo ni mume wangu, leo ni mke wangu. Kwa iko hivyo. Kwa na mimi tumekutana kama kiutani, kiurafiki, kiushikaji, tunacheka, tunaongea hivyo. Kwa hatujui ya mbeleni mwetu, lakini kikweli mpaka sasa hivi tuna mwaka mmoja na miezi 6 hatujui mahusiano yetu yanahusiana na nini.
Au ni mume wa mtu labda ndio maana unaogopa.
Sio mume wa mtu wala nini.
Au kibenteni mwenzetu, kwa maana mambo ya mjini.
Hayo ndio siyawezi kabisa. Mimi vibenteni naweza nikavipiga vibao, siwezi.
We ni miongoni mwa watu ambao kipindi Aunty Ezekiel na baba wa mtoto wake Kusa wanaanza yale mahusiano yao, tunasikia kwamba mimba ya Aunty ni ya Kusa. Uliingilia sana na ulitoa mawazo yako na ukawa unasema kwamba mtu kama Aunty ni mtu ambaye unamuelewa vizuri na unahisi ni mtu anayejielewa sana. Kwa nini ana date na mtoto mdogo na anakuwa katika mahusiano yasiyoeleweka eleweka? Kwa mimi ukiniambia hivi naona kama mbona tena anasema ya wenzia kati yake kama yanakuwa hivi.
Amna, mimi sijawahi kudate kibenteni na siwezi. Ila nisha date na mtu ambaye tunalingana umri hivyo, lakini sijawahi.
Na kuhusu swala la anti, jamani nilinunua vya kutosha, niacheni shoga yangu, tunaongea vizuri, tunacheka, sio kuyazungumzia.
Kwanza turudi hapo hapo mpaka Kusa, unajua kwenye kale kamstari kake kwamba achana na watu wa vijora pambe, alikutaja pale.
Alinichamba shemeji yangu, lakini tuko vizuri. Tuko vizuri, tunacheka, tunaongea. Mimi na anti ni watu ambao tunapeana makavu live hapo hapo, hata mwenyewe sometimes nikienda hivi ananipa makavu yangu, tushamaliza hapo hapo, tunaendelea tunacheka. Yaani ni washikaji kikweli.
Juzi kati tulipiga story na anti pamoja na Kusa. Wao wanasema tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi lolote linaweza likatokea, wakafunga ndoa ili kuwa katika ile halali ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka. Vipi ukisikia anti na Kusa wanafunga ndoa, comment yako iko vipi katika hilo?
Nitafurahi sana kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza anakuwa amewatoa kwenye zinaa. Zinaa ni mbaya sana. Kwa vijana kama wao, kwani ni kitu kizuri, kitu cha heri, nitafurahi. Tayari wameshazaa, wana mtoto, wana familia. Alafu kitu kingine bwana, unajua nimekaa nimetafakari sana. Yaani mahusiano hayana umri, naweza nikasema. Unaweza ukawa na mwanaume mtu mzima mwenye akili yake, lakini mambo yake damn, hana hekima, hana heshima, halijui chochote, yani buluu, yani kichwani mbumbumbu, yani si lipo lipo tu, na hilo ndio jitu zima. Sio, umenielewa? Na unaweza ukawa na mahusiano na kijana mwenzio au ukamzidi umri, lakini akili yake ikawa imekomaa. Yani anawaza maisha, ana focus na maisha, yani akili yake kiutu uzima ni ikakomaa. Kwa hiyo mimi nasemaga katika masuala ya mahusiano sasa hivi, it's not about umri, ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu akupe mwanaume mwenye heri na wewe, mwanaume ambaye unamhitaji yeye, mwanaume ambaye hatakupa mastress ya kijinga, anajitambua, anajua maana ya maisha, that's it. Lakini tu usimlee, mwache asimame kwenye majukumu yake, akileta hata 1000, akileta chumvi, akileta sukari, inatosha.
Kwani Kusa analelewa na anti?
Kosa alelewe, Kusa si unaona anaimba, anafanya show, anafanya hiki, anajiweza na yeye.
Mbona mwanzoni ulikuwa unasema hata kupa nini huyo mtoto mwenyewe ana hela, hata show zenyewe hatuzioni.
Ndio sisi wanafiki tena sasa hivi tumegeuka.
Kwa mwanzoni au hivi kwanza tuzungumzie kwanza ile issue. Hivi mliitengeneza ili muweze kumpushi shemeji afike sehemu fulani?
Wala tukutengeneza, ni hali halisi ilivyokuwa, tushamaliza wanafiki tumebaki, watu wameshazaa, utaongea nini?
Kwamba kimuhemuhe ulikuwa una haha. Haya bwana, tutoke kwenye issue ya anti. Toka umerudiana na aliyekuwa mume wako bwana Rashidi, mna muda gani?
Ha. Wewe dada, Mungu aniepushe. Ha. Hey. Haya wewe. Nacheza kweli wewe. Ha.
Tunachezaje yani? Kwa sababu tuna watu mnapika na kupakua sasa hivi Shamsa wewe na Chidi.
We.
Unamkana tena.
Hakuna kitu kama hicho I said. Hey, say, unajua nikwambie kitu kimoja. Niweke sawa, maana masuala yamekuwa ni mengi sana. Unajua Watanzania, Wabongo wanaamini kuachana na mtu ni kutukanana, kugombana, kupigana vikumbo, kushushuana, kuombeana mabaya. Yaani hapo ndo wanaamini hawa wameachana. Kama kipindi kile mimi nilivyokuwa naongea na hasira zangu, ndo nimetoka kwa maumivu, bado unajua kidonda kibichi nini hivyo. Mimi na Chidi tumekaa tuongei miaka 2. Yaani nikimkuta hapa mimi nasepa na akimkuta nasepa. Yaani kila mtu kivyake na maisha yake. Lakini mwisho wa siku inafika sehemu, mimi naamini kama ume move on, huwezi kuendelea kumnunia mtu. Kama unaona bado mnanuniana, mnapendana, mnatakana. Lakini mimi na yeye imefika sehemu kwamba 2 years mimi tena na maisha yangu na mahusiano yangu ambayo sijui ya nini, na yeye mwenyewe sijui mahusiano yake kama na mahusiano na nini sijui. Inafika sehemu sasa kama binadamu uachilie vitu, yani utoe ule mzigo, maisha mengine yafanyaje yaendelee. Na ukifikia mtu, sisi tulikuwa mke na mume. Mke na mume mnashare vitu vingi sana. Kuna vitu ambavyo Chidi pigwa garagaza kata miguu, hauwezi kuongea na mtu yoyote. Lazima ongee na Shamsa. Na mimi ndio hivyo ninavyosema.
Hata hivi hivi mkiwa mmesha achana.
Nasema na mimi pia naweza nikawa na kitu changu ambacho tuishia kwenye ndoa. Pigwa garagaza nisiweze kuongea na mtu yoyote. Yaani nikiongea kwake ndio naona nimelibwaga kwamba tuna siri zetu. Wanandoa mnakuwa mna siri zenu ndani. Sijui umenielewa. Kwa hiyo inafika sehemu mnasema acha tusameane. Shirika nyumba msamaha kwenye mitandao. Mimi ni nani wa kutomsamehe yeye? Mimi ni nani wa kuendelea kushikilia kumchukia mtoto wetu? Utasema baba mimi sikuwahi kukosa au sikuwahi kumkosea binadamu yote na nikasamehewa. Mimi ni nani? Sisi ni binadamu tu, kuna leo na kesho, kesho mtu unakufa, mimi nadondoka nakufa. Tuache kuzikana ndugu yangu. Kwa Kwa nilichokifanya baada ya kuona vile vitu vingi sana vimeendelea, kaniomba msamaha, Shamsa, mimi najua na maisha yako na mimi na maisha yangu. Tucheke, tuongee, tusalimiane hivi na hivi, maisha tena nahisi ni mwenyewe.
Chidi. Itakuwa vizuri zaidi.
Ah, mwache, sio kamrekodi.
Haya. Ah?
Nasikia kamzuri kwa mwambie sio kaja kamrekodi hapa.
Hapana, wewe bwana Shemsa nini? Jamani, shemeji naye kafika.
Anataka majola, sio. Usifanye hivyo. Anataka kuna mzigo wa madira bibi yake anafuata.
Ah, Shemsa subiri kwanza. Achana na hayo mambo kwanza. Achana na hayo mambo. Lakini sasa
Sijamaliza bado.
usitoke sasa kwenye mstari.
Sijamaliza bado, yes. Kwa hiyo mwisho wa siku mnasamiana, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa mimi I forgive him, ne kama kuna sehemu nimekosea alinisamee. Tumeamua kuweka urafiki karibu, ushikaji karibu, tucheke, tuongee, tusalimiane, basi. Hakuna mahusiano, hakuna mapenzi. Na hayatakuja kutokea. Yaani nikisema hayatakuja kutokea, hayatakuja kutokea ukweli. Yaani tumebaki sisi ni ndugu. Yeye mwenyewe alisha kumuona boyfriend wangu.
Ashamuona na wanapiga story.
Alisha kumuona. Hawezi kupiga story obviously, unajua ile hawezi kibinadamu. Lakini
Najua kwenye kukubali Shemsa hapo unaweza ukatukatalia, lakini sasa wacha mimi nikwambie bwana, habari za mjini zipo nyingi.
of course mjini wanasema hivyo kwa sababu wanatuona tunaongea tunacheka, lakini kipindi kile wakati tumenuniana tunapishana, wameachana. Lakini kwa sababu sasa hivi tunacheka, tunaongea, tunapiga story, kwao wanaona kama vile nini au watakuwa wamefanyaje, wamerudiana. Lakini in short hatujarudiana na hatuwezi kurudiana. Sisi ni marafiki washikaji. Yeye mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara. Naweza nikatoka tukakutana nchi fulani. Labda kwanza akanizidi kwenye biashara. Tumekutana nchi fulani kule, atashindwa kunisaidia, bali mimi nimepatwa na matatizo, atashindwa kunisaidia. Lazima nisaidie. Kwa mwisho siku yani wache kuongea ongea jamani, usiniharibie jamani, maana nishazeeka, nitaenda wapi mimi nikiachika huko nilipo ambako sijui yanahusiana na nini.
Sasa subiri kwanza.
Wache kuongea ongea, hakuna mahusiano. Umempa madira yake?
Jana bwana,
Mwamwambia madira yake hajafika bado.
Shemsa jamani kamkimbiza Chidi. Unamkimbizaje
Madira yake, alikuwa na madira anatakiwa aje achukue bibi yake.
jamani. Sasa kwani tungeongea naye Shemsa ubaya ungetoka wapi?
Kweli. Hela amekupa?
Kwa hiyo hapo unatuaminisha kuna jambo. Kwa nini umemkimbiza Chidi tusiongee naye?
Ami sisi kumkimbiza, yeye mwenyewe alikuwa anataka madira yake ya bibi yake.
Si angekuja hata tukamsalimia.
Yeye hapendi mambo ya interview yani.
Kumbe kweli hapa lisemwalo lipo.
Hamna kitu kama hicho, hamna.
Sasa bwana, mimi ngoja nikupe umbewe kama hujauona. Jana Juma Lokole, unajua Juma Lokole mnapiga naye story, ametuambia watu mnapika na kupakua kila kitu kama ambavyo tumemwona hivi Chidi na gari yake yule pale, nasikia hadi nyumbani kwenu.
Hamna kitu kama hicho kwa sababu mimi nyumbani kwangu boyfriend wangu muda wote sauti anakuja. Kwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Juma anaongeaga tu kama kuongea. Juma akikaa akiona kumechacha, anaangalia nani kidogo anaweza akastua stua. Anaangalia hapa Shamsa. Ta, afu bado mi nini? Bado utamsikia bwana mimi nimekosa cha kuandika, nifanyaje ndugu yangu, nisamee bure. Huyo mtu utamfanyaje? Kwani mimi Juma ni mtu ambaye huwezi kumnunia, huwezi kumkasirikia. Akijionea mwenyewe kumepwaya, anajiandikia cha kujiandikia. Kwa mimi nishafanya, nishamzoea. Lakini ukweli hata mwenyewe anajua kwamba mimi na huyu baba hatujarudiana na hatuwezi kurudiana. Yaani hivyo, that's it. Yeye mwenyewe Chidi anajua mimi naye hatuwezi kurudiana na itakuja kutokea sisi tukafanyaje? Tukarudiana. Sisi ni washikaji, ndugu, tunasalimiana, hatununiani. Jamani, narudia tena Tanzania, mnisikilize. Mlizoea kuona tunanuniana, tunapishana vikumbo. Sasa hivi tunaongea, kwa msiwe surprise, mtatuona tu. Yule Shamsa na Chidi wanaongea, yani tunaongea kiurafiki.
Mbona hadi dukani kwake siku hizi unaenda kumsaidia kuuza?
Mimi naenda kuuza. Afu hapa anauza nani?
Si una mtu nasikia umemweka.
No, wewe. Mimi na nanili nikienda dukani kwa Chidi nataka t-shirt, sometimes na kununua boyfriend wangu pia t-shirt. Nachukua, yes, na sometimes labda kuna mteja katokea, nitampeka pale, anachukua vya kuchukua na mimi ananipa cha kwangu kidogo cha kumpekea mteja.
Kwa hiyo ukimpelekea mteja kuna pasenti unapata.
Kuna percent ananipa. Shika hii hapo, maisha yanafanyaje yanaenda.
Kwa hiyo zile pasenti ndo mkapasentiana bwana.
Hamna kitu kama hicho bwana. Hamna.
Tena Juma anatuambia anasikia juzi kati hapa kuna varangati lilitokea, ndo akasema kuna kipindi fulani mlivyoachana ulienda kwenye interview na kile kipimo cha HIV. Akasema basi uje ututhibitishie na kale ka kipimo kako kwa mara nyingine tena. Shemsa, acha kumkana mwenzio.
Hamna bwana, ni bwana wewe Juma utamweza. Yaani katika watu ambao unatakiwa ni usimsikize ni Juma. Yaani mwache kama alivyo.
Kwa hiyo we na Rashidi, yani ukweli uko vipi sasa hivi we na Rashidi?
Marafiki washikaji sana. Sisi ni ndugu. That's it. Marafiki washikaji, tunasapotiana kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu basi. Lakini hamna kingine. Hamna mahusiano.
Au kwa sababu wanasema kwamba Mtu akishapewa talaka tatu mpaka akaolewe. Sina hakika na hili, mashehe mtatusaidia, lakini wanasema kwamba eti mtu akishapewa talaka tatu mpaka aolewe na mtu mwingine ndio anaweza kuja kuolewa tena. Labda hii ndio pingamizi kati yenu mpaka mnakuwa mnajificha ficha.
Hivi nikwambie kitu. Maisha tunaishi mara moja tu. Mimi sio wa kwanza kuachika. Na kama ningerudiana naye, mimi sio wa kwanza kurudiana na mtu ambaye naachana naye. Kuto tunaona watu wameachana, kwa kina Jennifer Lopez kashaachana yule bwanake mwingine ambaye mvisha pete juzi tu hapa, kashaachana naye. Sijui unanielewa? Kwa ni vitu ambavyo vya kawaida vipo tu normal. Mfano ningekuwa nimerudiana na Rashidi, hakuna mtu ninayemuogopa, ninayemhofia. Mwisho wa siku naangalia furaha yangu iko wapi. Kwamba labda nikikaa na mwanaume mimi ndo najiona niko na furaha, basi ningerudiana naye. Na ungeniuliza Shamsa umerudiana na Rashidi, ningekwambia yes, nimerudiana naye, lakini sijarudiana naye.
Kwenye kukubali waga mnakataa. Mbona kipindi kile?
No, kwa nini nikatae wakati alikuwa ni mume wangu, wakati nimeamua kurudiana naye? Kwa nini nikatae kama nimerudiana naye?
Sasa kwa nini umemkimbiza?
Sijamkimbiza. Yeye mwenyewe tu apendage mambo haya, apendi. Yeye mwenyewe mpaka jana apendi, yani shoti apendi.
Jamani, interview ngapi za Chidi tunaziona?
Alafu na mwenyewe kutegemea, kwa sababu alinitumia message, bibi yake anataka madira, anatakiwa yatume Tabora. Kwa hiyo kuna hela ambayo alitumia nusu, akasema nyingine atakuja kunimalizia akifanya kichukua madira. Sasa ndo hivyo, madira yenyewe mara hajafika, mzigo hujafika mpaka kesho.
Kwa nini pale kwenye message kumjibu mzigo hujafika uje kesho baada ya kutuona sisi?
Nimwambia hivi, no, nimwambia unaweza ukafika mchana saa 8 au kesho. Ukiniona kimya sijakwambia chochote, ujue umefika leo. Kwa hiyo alivyoona kimya sijaambia kwamba bwana leo umeshindikana, akajua upo. Lakini in short, we have nothing. We have nothing. Na hatuwezi kurudiana hata kwa fedha. Hatuwezi.
Kwa hiyo Juma jamani ametulisha matango pole au unasemaje?
Kama kawaida yake akikosaga la kuandika. Lakini hamna, hamna.
Hamjarudiana kabisa.
Si marafiki, watu waache bwana kukuza mambo bwana. Si marafiki washikaji tunaongea, that's it.
Haya bwana, kwenye upande wa yeye kurudiana na Chidi anasema hawajarudiana, lakini
Hata mwenyewe ukienda ukimuuliza atakujibu. Si unajua ofisi yake? Nenda kamuulize.
Bwana Rashidi tunakuja tupokee. Usitukimbie kama ulivyokimbizwa na mama hapa. Jamani, wanasema ni kama kichuguu hakijifichi. Tutaona tu. Mwisho wa siku watu wataanza labda kutema tema vimate huko, ndo utasikia nakubali.
Itakuwa ya bwanangu.
Yule ambaye haujui mnahusiana nini.
Tunahusiana nini? Mungu anaweza katujia tukakumbuka tu kuzaa. Lakini
Haya bwana, tuhame huko kwenye jambo la Shamsa na Rashidi.
peta. Peta.
Haya bwana, tuhame kwenye jambo la Shamsa na Rashidi. Jana bwana, kwenye mitandao kuna jambo limetokea. Ukiwa kama mwanamke mama na una mtoto wa kiume, unaweza pia ukatupa wazo lako. Kuna mdada ambaye ni shabiki wa Diamond Platnumz aliletwa pale hotelini na Shilole ili aweze kumsalimia Diamond, kwa sababu Shilole na Diamond si washikaji, kwa akaona mlete ampe hai. Sasa Mama Dangote leo amechomoa betri. Anasema hajapenda kitendo cha Shilole kumpelekea mwanamke yule Simba kwenda kumsalimia. Ukiwa kama mzazi, comment yako hapa iko vipi?
Na Mama Dangote na mheshimu lema. Mheshimu sana. Ni mzazi, na mpaka mzazi anaandika hivyo, ujikute ana maana yake, anajua yeye, sidhani kanza kakurupuka tu akaandika vile. Kwa hiyo kila mtu ana lengo lake. Na shishi kufanya vile pia naona hajakosea. Yeye tu kwa kuchukua ni kawaida mtu ambaye anampenda Diamond amsalimie, labda kwenda kiundani zaidi kuwaza labda kufikia chochote. Yeye alifanya tu kwa mapenzi, kibinadamu, that's it. Kwa mimi nadhani wote wako sahihi. Mama Diamond ni mama, anamlea mtoto wake, kwa hiyo na ukiangalia mtoto wake anajulikana, kwa hiyo hajui wazuri na wabaya wa mtoto wake ni yupi. Kwa hiyo unajua mtu maarufu, kwa mfano mimi hapa naweza nikapigwa simu, Shamsa na shida sana kuonana na wewe. Mimi nasemaga no, usionane na mtu ambaye simjui, kwa sababu dunia imebadilika. Yaani unaweza kwa mtu kumkubalia njoo nione, kumbe na lengo lake baya. Hatujui adui yetu ni yupi, mzuri wetu ni yupi. So kila mtu anataka kuonana naye utaonana naye. Yaani huwezi. Yaani mimi nagomaga, yaani sitaki kabisa. Unataka kuonana na mimi, okay fine. Nitamtuma hata mtu akuone akujue ni nani. Hivyo. So mama bado alienda deep inside. Akaona ba kuna kitu kama mzazi kaona. Unajua wanasemaga mama ni Mungu wa pili duniani. Kwa labda kuna kitu ambacho labda kakiona, kakisense, akaona si sawa mpaka akaandika. Diamond anasemiana na mashabiki wangapi? Si wengi sana anasemiana nao, lakini kwa nini yule? Kwa ina maana kuna kitu ambacho mama kahisi au Mungu kamuotesha akiwa kama mzazi. Kwa hiyo Vitu vingi. Na ukiangalia Diamond ni namba 1 Tanzania na maadui pia namba 1 Tanzania, ndio anaongoza kwa na maadui, kwa sababu mtu yote ambaye amefanikiwa na maadui pia wanaongezeka kwa kiwango kikubwa. So I think mama yuko sahihi na kwa Shishi pia yuko sahihi. Shishi aliona Diamond ni mdogo wangu, fine, unataka kumuona labda mtu ana mapenzi yake ya dhati, njoo utamuona, naweza. Kwa kafanya tu from heart ya kufikiria lolote, sababu naamini Shishi anampenda sana Diamond. Hawezi akamkutanisha Diamond na mtu ambaye ni mbaya kwake, hawezi. Yuko so proud na Diamond sana. So ni misunderstanding tu katikati na hisi, na kila mtu kutojua alichokuwa kifanya ni nini. That's it.
Lipi la mwisho kwako?
La mwisho, mashabiki zangu, naomba mnisupport kuja kununua vijora. Duka langu linapatikana barabara ya Mwananyamala, kituo cha Msada Garage. Lakini pia naomba support yenu kubwa. Kuna project ambayo nishaianza kuifanya hivi karibuni na pia itaonekana. Kwa hiyo kuja kunioji kuhusu umbea hapa, na uje ukiona nimeanza kuifanya uje kwa ajili ya project uweze kuipromote kwa nguvu, maana nyinyi mnapendaga mtuharibu ndio mnatufuata, ila mazuri tunayoyafanya ambayo yana impact nzuri kwa jamii hamtufuati. Kwa hiyo ukiona hiyo project, sasa kuisema sasa hivi nimeanza, Shamsa, naomba nije nijue why umefanya hicho kitu, kwani unafanya hiki. Sawa.
Yeah. Shamsa anasema na project hivi karibuni inakuja, lakini tukija kwenye upande wa kazi zako, hatukuoni sasa hivi kwenye kazi. Tunaona mastaa wengi wapo katika tamthilia, wengine wako huko kwenye channel kubwa kubwa, hatuwezi zitaja, lakini kuna wewe hatukuoni hata kwenye tamthilia yoyote ile. Ni kwa hawajafikia kiwango unachokitaka au umeamua tu kukaa mbali sasa hivi na filamu kwa sababu hatukuoni?
Filamu nilifanya mwisho tamthilia Panguso, nikamaliza. Nafuatwa na wengi tu wa tamthilia, lakini sasa tatizo unajua tamthilia inachukua muda sana kushoot. Na mimi ni mtu ambaye na vikorokoro vingi. Yaani mtu ambaye mwanamke unajisimamia mwenyewe, kwa hiyo unakuwa na vitu vingi sana vya kufanya vya kuingizia pesa. Kwa hiyo mimi nikitoa mguu wangu naenda kusema kufanya kazi, basi at least angalau kwa kuna kitu ambacho nakiingiza, lakini sio tu niende tu niuze sura, wa muda ushaishaga. Kwa hiyo wengi tunashindana kwenye pesa. Kwa sababu wengi unajua wengi wanapenda sana kujiangalia wao matumbo yao. Wanaisikia kama sisi hatujui matumizi ya pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku nasema let me take a time. Nisubiri.
Ina maana yule wa Panguso yeye alikulipa vipi mpaka unasema kwamba wengine?
Alinipa vizuri kiukweli. Yaani alinipa vizuri sana.
Unaweza ukatuibia siri kidogo, dau lako la mwisho ambapo unasema mimi usipofika hapa siingii kwenye tamthilia yako au filamu yako?
Bilioni 5. Bye.
Milioni 5.